Kule, lakini bado Maridadi anakaa pale. Maridadi yupo King, yupo Edwin Shambamba kule sasa anacheza kule mpira mbele sasa kumtafuta Masota, bado chengi ya kwanza anakubali Agatoni anakaa pale Maridadi tena, bado anacheza kule Maridadi, lakini anawahi pale Doto, unambaa kule mpira wa soka unakuwa ni wa kurushwa chap chap. Sasa yupo John kisha kwanza kule tanguliza kule mbele sasa, hatari sasa kwake Agatoni anacheza kule mpira, lakini bado unambamba kule mpira unatoka. Kumbuka ni ligi ya Shigongo Cup. Huu ni mtambo wa maendeleo wa Buchosa, lakini pia ameleta ligi kwa ajili ya kuweza kuibua vipaji kwa vijana na kuendeleza soka na boli litembee. Cheza kule mpira bado papatu za hapa na pale, mwamuzi anasema ni faulo, amechezewa pale faulo Doto Zanzibar. Hapa napata majina ya wacheza penalty. Kama itaanza piga nikupige yenyewe nitajitengenezea huku. Inaenda kuchezwa penalty. Naam, anaenda kucheza solo solo solo, anaenda kucheza pale mpira ule. Masota anarudi nyuma, Masota mlinda mlango anajiweka vizuri, anacheza penalty moja tamu kweli kweli, anaenda kucheza mpira ule, tuone utazaa matunda au hapana. Diriki upande wa Kalebezo anarudi nyuma, mlinda mlango pale Frenki Diriki anakataa, anaifuta. Mlinda mlango anamwambia ninaitwa Frenki Itakubi, hapa haupiti hapa. Anaenda kucheza Kazimiri, anasema kama mimi mwenzangu ameikataa na mimi ni halali yangu. Kesi anarudi nyuma, anatishia Kesi. Mlinda mlango anaitazama ile inaishiria. Mlinda mlango anaiangalia ile inaishiria kwenye nyavu. Wanaenda Kalebezo kucheza penalty ile ya Lugata. Mwamuzi anaitwa Mtambila Hamba. Ligi kuu amecheza daraja la kwanza mpaka la pili. Mtambila Hamba mwamuzi anacheza kule, anabeta. Ha! Niwaambie kitu sasa, ila kama atafunga hii Kalebezo bado ana nafasi ya kucheza penalty nyingine tena. Bado refa anacheza, refa anagongesha, hali inabadilika, hali inabadilika, hali inabadilika. Shabiki na mpenzi wa mpira, penalty ile ile kukosa, anabadili hali ile ya mwendelezo. Tumuone Masumbuko Tito. Haya, akikosa Masumbuko Tito mambo yanabadilika, akipata anacheza, anapata Masumbuko pale Doto. Mwamza anamwambia weka hapo mpira, acha janja janja, cheza boli. Doto anaenda kucheza, mlinda lango pale anajipanga vizuri kwamba hapana, na mimi nifute bola ziwe mbili. Anarudi, anatishia, anaenda kucheza mpira ule, akipata male, mlinda lango ametulia, anakata. Haya, PENALTY ya mwisho, kama watapata Lugata wanatinga nusu fainali. Nipenda kuwakwamisha. Haya, Lugata wanaenda nusu au hapana? Lugata wema we anaenda kucheza mpira ule Lukuba.
Juza baada ya moja inayofuata. Rukuba anarudi nyuma, Rukuba anamchambua kipa kuifuata hata. Anaenda kucheza Lugata. Je, wataendeleza penalty? Mlinda mlango hapo ndio wa kuokoa kuwapeleka nusu fainali. Anacheza, anakoa maridadi kabisa Edwin. Anaenda kucheza Yakobo. Penalty ile. Mlinda mlango ametulia tu. Yakobo anaiweka pale. Haya. Anacheza pale. Kwani Yosa anacheza Kalebezo wanatinga hatua ya nusu fainali. Sasa wataenda kuwavaa Nyanzana. Wataenda kuwavaa Nyanzana tarehe 27 Watinga hatua juze tu kwamba kwenye mashindano ya Shigongo Cup yakiwa yanazingatia usawa na haki, wanatinga hatua ya nusu fainali. Shabiki na mpenzi wa mpira, kesho kama kawa ndani ya uwanja.
Mechi ya leo ilikuwa nzuri, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu ndo amenibariki mambo hayo pale nikafanya hivyo.
Ni mchezo ulikuwaje? Hebu tueleze.
Mchezo ulikuwa mkali, lakini nimetumia uwezo wangu ndio maana tunaingia nusu finali.
Kwa ujumla mashindano unayozungumziaje?
Mashindano lazima tuingie finali.
Goalkeeper wa timu ya Lugata ambaye ametoa penalty 3. Brother, mambo vipi?
Safi.
Vipi mechi unaizungumziaje?
Mechi ilikuwa salama ila basi tu matatizo madogo madogo yameonekana kwa wapigaji wangu kutokuwa makini, tunapelekea na kwenda kupoteza mchezo huo penalty.
Na kwa ujumla mashindano unayozungumziaje?
Mashindano nayozungumzia yako vizuri, yako salama, nashukuru Mungu. Kama Mungu kama ameweza kutufanikisha kutufikisha kwenye jambo hili, naomba kama kuna watu au kuna wadau wowote wanaweza kutusupport sisi vijana, tunaomba, tuko tayari.
Okay, sawa, nashukuru sana.
Asante.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.